Asante.
Ni msemaji wa jeshi la polisi Advera Bulimba. Baadhi ya wajane na yatima wanaonufaika na mpango wa TASAF awamu ya tatu wa kunusuru kaya masikini wanaoishi katika kata ya Mitundu pembezoni mwa wilaya ya Manyoni mkoani Singida wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuongeza idadi ya walengwa wa msaada huo kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watu wenye uhitaji huo kama wajane na watoto yatima.
Wakizungumza na mwandishi wetu katika kata ya Mitundu, wajane hao wamesema mpango wa TASAF umeleta faraja na matumaini mapya kwa kaya zinazonufaika, ingawa bado kuna idadi kubwa ya watu wanaohitaji msaada huo. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi kutoka Singida.
Pelagia Stefano ni miongoni mwa wajane wanaonufaika na mpango huo ambao umemwezesha kununua bati na kutunza familia ya watoto 7 walioachwa baada ya wazazi wa watoto hao kufariki.
Sababu hii nyumba ilikuwa ni ya nyasi. Baadaye nyumba ikawa inavuja sana, hii familia ina maana ikawa inavujiwa. Kwa hiyo nikachukua uamuzi wa kutoa zile nyasi, zile bati nilizokuwa nimepata ndo nikawa nimebandikiza hapo juu.
Halima Bakari.
Leo ni siku muhimu sana kwa walengwa wa mpango huo, kwani fedha kwa ajili ya kusaidia kaya hizo imewasili. Lakini kabla ya kupata mgao huo waliousubiri kwa takriban miezi mitatu, mratibu wa mpango huo toka wilaya ya Manyoni Heri Segali anawataka walengwa kutumia fedha hizo kwa busara.
Baada ya muda fulani huu mradi unaisha, unapita. Sasa wewe baadaye utajivunia nini kulingana na huu mradi? Tunawahamasisha zaidi muweze kujianzishia vimradi vidogo vidogo, kwamba huu mradi wa TASAF ukishapita baadaye useme hiki ni kwa sababu mradi wa TASAF ulinisaidia. Sawa jamani.
Licha ya fedha hiyo kusaidia kaya maskini kujikwamua kiuchumi, bado kuna changamoto kutokana na mahitaji kuwa makubwa kuliko fedha wanayopata, ambapo wameiomba serikali kuongeza mgao hususani kwa kaya zenye idadi kubwa ya yatima na wajane.
Jana niliuza majogoo mawili hizo na akiba tuko wenyewe na akiba. Mimi bibi yeye siwezi kuvumbua, naweka akiba hiyo nije ninunue nini bati.
Yaani kuna kakaangu ambaye alifariki, wote wakafa na mke wake, wameacha watoto wanne ambao ndo tayari ninao pale nyumbani, na mimi mwenyewe nina familia ya watoto watatu, wote ninao. Ningeomba serikali kwa sisi wengine ambao tuna familia kubwa hawapo kwenye ule mpango wa TASAF, mimi ningeomba na wenyewe watufikirie basi, na wenyewe wale wengine wawaingize mle, angalau tuweze kuwa tunapata kiasi cha kuweza kututosha.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Mtazamaji, usisahau kuendelea kututumia maoni yako.